Huko katapila ni chakula. In fact inauzwa sokoni na watu wanang'ang'ania. Sasa rafiki yake mwenye alipata huko wakaenda naye sokoni, akaona ananunua katapila, akamwambia, "Hizi unanunua ya nini?" Akamwambia, "Very delicious, very delicious. Hii ni chakula mzuri sana, very delicious." Akamuuliza, "Munakula katapila, katapila, katapila?" Huyo akamwambia, "Wacha niende nipike uonje." Akamwambia, "Siwezi kuonja katapila, siwezi, siwezi." Unajua kwa nini? Huko ni Zimbabwe, unaelewa kweli? Kuna vile wanafanya yeye ni Mkenya, kuna vile tuna hajawahi ona katapila ikikuliwa hapa Kenya. It is not in the belief system yake. Na alikataa, aliniambia alikataa kukula katapila. In fact aliniambia sababu aliona huko wanakula katapila, hata alikataa kukula chakula yao. Sababu anasema mahali wamepikia katapila hawawezi kupikia chakula ingine ya kule. Alikataa. Kasema alinunua masufuria yake, nini yake. Alikuwa anatoka hapa naenda na omena yake. Hataki mambo ya katapila. Sasa mimi nataka kusema hivi. Pia sisi tunatakana tujue huko kwetu tunatumianga nini na nini na nini na nini. Na ukikuta kwa dunia hawatumii hiyo, usikubali kufata ya dunia, fata ya kwenu. Bwana asifiwe sana. Usikubali kuwa influence kwa sababu kitu imekuja na unaona ni mzuri na inakufurahisha na hujui ni nini, usikubali. In fact, Biblia huwa inasema hivi. Biblia huwa inasema dhamira yako ikikukataza kitu, dhamiri, conscience ikikukataza kitu usitumie, kwa sababu utakuwa unatenda dhambi, utakuwa unaenda kinyume na dhamiri. Maana dhamiri imekuambia hii ni mbaya. Ile kitu ilifanya huyu asikule katapila ni dhamiri yake ilikataa. Ilikataa. Wale wengine hawana shida, dhamira yao inakubali, lakini yake ilikataa. Najua nilisikia, ingawa hata sijui ukweli wa hiyo maneno, nilisikia hiyo China, nilisikia wanakulanga mbwa. Sijui kama mumesikia hivyo kama mimi. Hiyo ni kusikia, nimesikia. Unajua, kwa hiyo kusikia peke yake, kwa hiyo kusikia peke yake, nikihappen kwenda China, siwezi kula nyama. I'm telling you the truth. Nikihappen kwenda China, siwezi kula nyama kwa sababu huwezi jua nyama yenye unapewa ni ya umbwa ama ni ya nini. Sasa kuwa tu on the safe side, kwa sababu dhamira yangu itaniambia nyama zao zote ni za umbwa. Sitakubali kukula kwa sababu sijawahi kula umbwa. Tunaelewana kweli? Dhamiri inakataa, sababu my thinking system haiwezi kukubali. So nataka kusema kwamba Biblia inasema do not be conformed to this world. Usifananishwe na hii dunia, usifanye mambo yako vile dunia inafanya, kwa sababu kwanza hii dunia ni adui ya Mungu, inafanyanga kinyume na vile Mungu anataka. Hii dunia, system ya dunia huwa ina oppose neno la Mungu, huwa inapinga Mungu. Na kwa hivyo ukiona dunia imekuja na vitu mzuri, huwa inataka kuwa Shawishi watu wasaidie dunia kupinga Mungu. Bwana asifiwe. Simuniruhusu niseme hii. Sijui kama unaona fashion yenye iko saa hii kwa hii dunia ni ya tattoo. Tattoo sasa ndio fashion, ndio fashion. In fact, kama hauna tattoo unaonekana we ni mjinga. Kama hauna tattoo ni kama haujielewi. Sababu hii dunia sasa karibu kila mtu anawekwa tattoo. Anawekwa tattoo. Na in fact, wacha nikwambie, watu wenye wako na tattoo ni wengi kuliko wale mnaona. Kwa sababu wachache ndio wanaweka kila mahali penye inaonekana. Wengi ni wale wanafanya kisiri. Mwenye anaweka mahali yenye huwezi jua ako naye. Lakini Mungu anasemaje kwa tattoo? Kwa sababu tattoo sio fashion. Wacha nikwambie, tattoo is a very old fashion. Very old fashion. Sababu Mungu aliambia Musa, wana wa Israeli wakiwa jangwani, Mungu akaambia Musa, waambie Waisraeli wasijifanyie tattoo kwa mili yao. Kila mwenye anafanya hiyo anamchukiza Mungu. Mungu akawaambia. Lakini dunia imekaa, imejua kuna generation haisomangi Bible. Imejua kuna generation haisomangi Bible. Kuna generation yenye hata haiwezi kujua kama tattoo iko kwa Bible. Sasa imeletea tattoo hiyo generation. Sasa hiyo generation imeona fashion ni tattoo. Wrong thinking. Hiyo ni wrong thinking. Na hiyo watu yote wako na tattoo wanamchukiza Mungu. Wanachukiza Mungu. Kwa sababu Mungu angetaka watu wawe na tattoo, angewaumba na hizo tattoo. Mtu angekuwa anazaliwa na yake. In fact, unajua mimi saa ingine huwa nashangaa. Na wenye hata wananiudhi kushinda wote ni watu weupe wazungu. Hata huwa nasema Mungu aliwapatia weupe ya nini? Because wanajidecorate mpaka unashindwa kama ni mtu ama ni mnyama. Wengine hata wanajiweka tattoo, anakaa kama cheetah, kama leopard. Madoadoa kila mahali. So what is the meaning of bad thinking? Negative thoughts are cognition about self. Negative thoughts are cognition about self, others, and the world around us. And we are characterized by negative perception, expectation, and attribution. Mawazo mabaya huwa yanakuja kwa mtu kujitambua, kujijua yeye na watu wengine na dunia ambayo inamzunguka. Na sijui kama unaelewa, mtu akiwa na mawazo mabaya, hiyo mawazo mabaya huwa inamuaffect yeye, kwa sababu huwa anaanza kufikiria vile watu wengine wanamfikiria, na huwa anaona hakuna mtu anamfikiria vizuri.
Kwa sababu yeye mawazo yake ni mbaya, huwa badala ya kukubali mawazo yake ni mbaya, huwa anasemanga watu wengine ni wabaya. Mtu akiwa na mawazo mabaya, hata yeye mwenyewe hajipendi, na huwa anasema watu wengine hawampendi. Hata anasema mimi hakuna mtu ananipenda. Kumbe ni mawazo yake mabaya. Mahali tumesoma hapo, Biblia inasema hivi: be transformed by the renewing of your mind. Sasa transformation, mabadiliko huwa yanakuja wakati mtu mawazo yake yanafanywa upya. Hapo ndipo mabadiliko inakuja. Na ninataka niongee hapa sana sana muelewe. Mtu akiokoka, mahali Mungu huwa anadili na yeye sana ni kwa mawazo. Sababu mpaka vile anafikiria ibadilike. Ibadilike. So that he can think as a saved man. He can think as a holy man. He can think as a righteous man. Because as a man thinketh, so is he. Sasa mtu, Mungu huwa anataka adili na mawazo yake yabadilike, aanze kufikiria vizuri. Afikirie vizuri. Abadilishe mtazamo ya mawazo yake. Na hiyo inataka transformation. Neno transformation ama transformed linatokana na transfer. Unajua transfer? Kuhamisha. Ha? Kisikia mtu ameenda transfer, huwa amehamishwa kutoka mahali moja amepelekwa mahali ingine. Sasa mawazo mabaya yanatakanga transfer. Transfer. Yatoke kwa hiyo kichwa yako, yawe transfer mahali ingine. Kwa sababu as long as hiyo mawazo bado iko hapo, as long as hiyo mawazo bado iko hapo, hauwezi kumpendeza Mungu. Hiyo mawazo Mungu huwa anataka ipewe transfer, itokane na wewe. Na ndio sababu Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale inatoka. Mungu anaondoa yale mambo ya kale ili mawazo yako yawe mapya. You become a new creature. Be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ukipewa transfer ya mawazo yako mabaya, wrong thinking, ikipewa transfer ina create vacant. Tunaelewana kweli? Sijui kama unaelewa, mtu akihamishwa nafasi huwa inabaki ya ile alikuwa anafanya. Ha? Si mtu akitolewa hapa kwa kazi apelekwe mahali ingine, sio nafasi yake ya kazi iko. Eh? Hiyo nafasi yake ya kazi. Mawazo ilikuwa inafanya kazi ndani ya akili yako. Unaelewa kweli? Mawazo yale mabaya yalikuwa yanafanya kazi ndani ya akili yako. Yakipewa transfer, kuna baki na vacant nafasi. Na nafasi hiyo ndio Biblia inasema iwekwe mawazo mzuri. Iwe renewed, iwekwe mawazo mzuri, yaani kusibaki vacancy. Hiyo nafasi iwe filled, itolewe ile mbaya, iwekwe ile mzuri, ndio uanze kufikiria vizuri vizuri vizuri. Na Biblia inasema ya kwamba Hiyo mawazo yako imefanyiwa upya, umeletewa new manager, kiongozi mpya. Inasema that you may prove what is good. Sasa ndio utajua ni nini mzuri, ni nini mzuri. Unaweza jua kama Mungu ni mzuri, unaweza jua kama neno ni mzuri. You can, unajua haikwambia ati sasa uangalie mazuri na mabaya, inakuambia you prove what is good. What is good? What is good? In fact, kile Mungu huwa anataka kwa maisha yetu, huwa anataka kila mtu aweze kujua mzuri ni gani. What is good? What is good for my life? What is good for my family? What is good for myself? What is good for the church? What is good? What is good? Mungu huwa anataka tuweze kujua ile mzuri ni gani. What is good? Na ukijua what is good, you put that into practice. What is good? Niliwapea story ingine kitambo tu, lakini labda mlisahau, na kwa sababu pia wengine hawakukuweko, hawakuwahi sikia. Sifikiri nikirudia ni dhambi. Ni dhambi kurudia story kweli? Eh? Hata kama ulisikia, kuisikia mara mbili ni mbaya. Iko siku nilikuwa nimesema mama moja ambaye alikuwa ameokoka na anampenda Yesu na alikuwa amejitolea sana kwa kanisa, akawa na maombi ambayo alitaka Mungu aonekane. Akaenda prayer and fasting, maombi ya kufunga na kuomba. Na ombi ambalo alikuwa naye, alikuwa anaambia Mungu amtembelee, anataka kumuona. Na akaomba siku mingi, Mungu akamwambia kwa hiyo maombi aende nyumbani, atakuja kumtembelea. Mungu akamwambia mpaka na siku yenye atakuja. Nimwambia nitakuja na nitakuja kwako nyumbani na nitakuja siku fulani tarehe hii. Sasa akitoka kwa maombi, akatoka very confidently akijua venye Mungu amemwambia. Sasa siku hiyo ilikuwa mbali kidogo, akawa na hamu siku hiyo ifike haraka. Ni vile hakuwa na uwezo, angeileta hapa mbele, angeleta hiyo siku hapa mbele, lakini hakuwa na uwezo. Sasa kama kuna kitu alikuwa anangojea ni siku yenye Bwana alimwambia atakuja kumtembelea. Na vile siku zilienda, hiyo siku ikawa inakuja hapa mbele. Akagundua hiyo siku ni kesho. Naelewa kweli? Akafanya maandalizi, kwa sababu mgeni ambaye anakuja kumtembelea ni ule tunaitwa extraordinary, si wale wa kawaida, si wale wa kawaida, ni Mungu, ni mgeni wa kipekee. Na kwa hiyo akaandaa compound, aka make sure hata takataka hakuna kwa compound yake, nyumba ikawa safi, akapanga vitambaa yake vizuri, na akaambia watoto hakuna kuingia kwa nyumba, na akajaribu kuimagine Mungu anaweza kula chakula gani, akatengeneza the best of the best yenye unaweza pea Mungu pia, Mungu aone kweli umejaribu. Hii.
Alafu siku ikafika, kaambia watoto, leo sitaki watoto huku mbele, mkae huko nyuma, mpewe chakula, mkae huko. Kuna mgeni na ngojea, na ni mgeni muhimu sana sana, na siwezi taka akikuja watoto mpige kelele ama mkuja kuinterfere. Niko na mkutano na yeye. So akangojea kutoka asubuhi saa 5 mgeni hajakuja, saa 6 bado, saa 7 bado, saa 8 bado, saa 9 bado. Akawa anauliza, God, are you serious? Are you really coming? Unakuja kweli? Mungu haongei. Haongei. Saa 9 bado, saa 10 bado, saa 11 jioni akaona wazimu wa area ya huko kwao ako kwa gate anakuja. A madman. Na huyu wazimu ni ule stubborn, ni ule sumbua, umwambiagi kitu, na anakujanga akitaka chakula na anataka cha nguvu, hataki kuambiwa. Sasa akasema huyu naye leo amekuja nini? Si angekuja kesho? Si angengoja kwanza nimalizane na Mungu akuje baadaye? Na huyo asikiagi maneno. Na akakuja tu, wazimu akakuja. Akakuja mpaka kwa mlango akagonga. Gongo. Nataka chakula. Nataka chakula. Akakuja akafungua mlango. Akamuuliza, ni nini wewe sasa, ni nini? Huyo akasema mimi nataka chakula. Nataka chakula. Akafikiria, ona huyu mtu amemsumbua siku mingi. It is better deal naye once and for all. Akamwambia basi ngojea. Ngojea. Huyo akasimama hapo. Akaenda huko akaambia mtengenezeni chakula haraka haraka, weka kwa juala. Weka kwa karatasi, huyu mtu hata sitaki akulie hapa. Apewe aende. Akakuja akamwambia enda huko nyuma upewe chakula na utoke hapa. Na utoke hapa. Uende kukulia huko, si hapa. Wazimu akapiga kona huko nyuma kwa jikoni. Akakuta chakula wameweka kwa juala karatasi, akapewa. Akawaambia asante. Wazimu akatoka. Akaenda akafika kwa gate. Mama anamwambia enda, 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 enda. Akamwambia bye. Bye. Nimesema uende, nimesema uende. Akamwambia bye, bye. Asante. Bye. Na akaenda. Na hakuna Mungu alikuwa. Akangojea. Usiku ikafika, hakuna Mungu alikuja. Akaanza maombi. Akaanza kuambia Mungu, hausemagi ukweli. Wewe unaweza kuniahidi utakuja na ukuji. Mungu akamsikia tu hiyo maombi yake, akawacha akapiga kelele. Mungu akamwambia, si nilikuja ukanifukuza? Akasema saa ngapi? Ati wewe ukakuja? Akamwambia nilikuja. Nilikuja. In fact nilikuja mpaka kwako. Nikagonga mlango ukakuja. Ukaniambia wanipatie chakula na huko nyuma. Si uliniambia hivyo? Nikaenda huko nyuma wakanipatia chakula kwa juala. Sivyo nilikuwa nimesema? Nikatoka. Nikifika kwa gate nikakuangalia nikitaka kukubariki. Ukaniambia enda kabisa, enda. Nikakwambia bye. Ukaniambia Bai yangu. Na nikaenda. Na nikaenda. Akamwambia Mungu, kwani wewe ndio ulikuwa ile wazimu? Akamwambia mimi sikukuwa wazimu, mimi nilikuja kwako. Mimi nilikuja kwako. Akamwambia I can choose a style of coming to you. Si lazima nikuje vile unafikiria, because mimi najua kuna vile mnakuaga na mawazo ya Mungu kwa akili yenu na ni wrong thinking. Wrong thinking. Huyu mama alikuwa na wrong thinking. Labda alikuwa anafikiria Mungu akuje na kama mwangaza hapo kwake, yani akuje na style mpaka aone huyu ni Mungu. Akaamua kuja kama wazimu. Kama wazimu. Unajua mtu akikwambia ule wazimu amekusalamia hapo ni Mungu, unaweza kataa. Thinking yako, because it is wrong. The wrong thinking inaweza kukuambia huyu hawezi kukua nani? Mungu. Wrong thinking. Hiyo ndio inasumbua wanadamu. Wrong view of God. Hatumuelewi Mungu. Na ndio Biblia inasema mpaka ubadilishwe nia na mawazo. You have to think right. Ufikirie vizuri, uwaze vizuri, ndio ujue what is good. What is good. Kwa sababu tumeona katika Warumi 8 tumeona all things work out for good. Lakini haisemi to everyone, nasema to all those who love God. Kwa wale wanampenda Mungu, kila jambo linatendeka likiwa nzuri. Hata kama lilikuwa mbaya, God will work it out for good. Kwa sababu wanampenda Mungu. Na hapa tumesoma tunaona ya kwamba mawazo yako yafanywe upya, wewe uanze kufikiria upya, uwe na mtazamo mpya, ndio ujue what is good. What is good. Ujue what is good for you. By the way, hata nikiwa kuwauliza tu swali, ile mambo mnafanyanga, is it good for you? Mnafanyanga mambo mzuri kweli, mzuri kwako, mzuri. Mambo mzuri, mzuri. Mzuri. Na yale mnafanyiaga watu wengine ni mzuri. Because kile Mungu anataka ni you do good. You know what is good. What is good. So what is good for you, what is good, ile mzuri kwako, unaweza ukaitranslate iwe mzuri kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Sababu ikiwa mzuri itakubalika, itakuwa acceptable. Kama ni mzuri itakubalika. Na kama itakubalika na Mungu itakuwa ni mapenzi ya Mungu. Kama ni mzuri Mungu ataikubali. Na kama Mungu ataikubali, hiyo ni mapenzi yake. Hiyo ni mapenzi yake. Kama ni mzuri Mungu ataikubali. Na kama Mungu ameikubali, inamaanisha hiyo ni mapenzi yake. Sasa saa nyingine watu wanasema mnaomba Mungu. Unajua saa nyingine mnaombanga Mungu. Niwasaidie muache hiyo maombi. Saa nyingine mnaombanga Mungu. Mungu nisaidie kufanya mapenzi yako. Mungu naomba unisaidie nifanye mapenzi yako. Mungu hawezi kukusaidia ufanye mapenzi yake. Mungu anataka wewe ujue mema ni gani. Alafu ufanye hiyo mema, yeye akubali, na akishakubali umefanya mapenzi yake. Umefanya mapenzi yake. Umefanya mapenzi yake. As long as amekubali yale mema unafanya, already umefanya mapenzi yake. Bwana asifiwe.
Amen.